Majamaa, mimi ni bulanda. Sasa una gava wanataka kuintroduce 5000 note mjamaa. Hii ni njia ya kuosha ganji. Ita promote money laundering mjamaa. Alafu pia itafanya kutakuwa na inflation. Kenya itakuwa kama Zimbabwe na Uganda mjamaa. Ati noti moja ni jongo tano. We waacha mjamaa. Hii itafanya kuna money laundering mjamaa na ugondi mjamaa maeria. Hii ni bulanda. Pana wasilete. Ai.
Sijui kama mmesikia hii story, but CBK ati inataka kuintroduce 5,000 notes. Of all the things we are suffering as a country, a 5,000 note is what could come up. As the world is evolving and becoming cashless, we are thinking about a 5,000 note. Are we becoming Uganda or something? Is our money losing value? Because what is the point, the essence of a 5,000 note, guys? I don't get it. Is this real? Am I dreaming? Because this does not make sense to me. Kuna mtu amesema hapa anashangaa vile mtu atakuwa anarudishiwa change ya 5K kwa matatu za Kayole. A 5,000 note.
Na si Ruto ututengenezee noti kubwa kushinda ya 1000, sababu tunateseka tukitaka kubeba pesa zetu mingi. Tutengenezee noti ya 5000 ama 10,000, sababu mtu anataka kubeba 100 million zake ama 50 million, unateseka ukibeba mapesa mingi 1000 1000 hizo zote.
Wadau, maanake naona sana katika mitandao hivi, ni ukweli katika mitandao mnasema kwamba we are about to introduce 5000 noti ya shilingi 5,000 pesa taslim hapa nchini Kenya. Are we about to introduce noti ya shilingi 5,000 ama ni story zenu tu mnazipiga piga pale mtaani? Mbona sijasikia hii story? Yeah. Ati kanoti ka 5000 boba. We imagine mazee uko na noti ya 5000 bob. Yaani ukiwa na 10,000 kwa wallet yako ni noti mbili. Ati niko na 20,000 noti nne. Ati niko na 30,000 hiyo ni noti sita peke yake, 30,000 kwa wallet yako pale vile. Hey, okay, ndio hivyo ama ni paukwa pakawa sahani ya mchele. 5000 kama kupata change ya 1000 siku hizi ni noma. Sasa hii 5000 itakuwa nisaidie na change. Uko na change ya 5000. Kupata change ya 1000 huwa ni noma. Uko na change ya 1000, uko na change ya 5000. Sina hiyo, hata nimepatiana sasa. Wacha tuone kwa mpigo tena zaidi.
Kwa hiyo 5K yenye inatolewa, hiyo noti ikitolewa, si kutakuwa na disadvantages na advantages? Tuseme kama advantage yake ya kwanza itakuwa rahisi kubeba, na pia disadvantage itakuwa imezidisha corruption, mabribes nini, itakuwa ni rahisi msee pia na laundering ya money itakuwa inafanyika kwa wingi. So unaona itakuwa disadvantages. Na mbona mu bring up 5K wakati sahi like world inaenda kutumia payments zenye ziko more advanced, yani payments za online, kuna ATM, kuna M-Pesa, mbona mpandishe 5K note?
Yo. Yo, sijui kama umeona tunatolewa 5000 note. Wa. Nani tutakuwa kama Uganda. Sisi na Tanzania tunakuwa WhatsApp group moja. Sisi na Uganda tunakuwa WhatsApp group moja nani? 5000 note. Sitakuwa kinunua nini hiyo? Anyway, we are waiting, we are waiting, we are waiting for the results.
Hii serikali mazee inatushangaza bwana. Walitoa NHIF wakaleta SHA, wakabadilisha airport ikaletwa Adani. Sasa tumefika shilingi pia tunaletewa ingine mpya. Hii shilingi mpya itakuwa iko na dhamana zaidi kuliko ile ya zamani, ama dhamana yake ni hiyo tu, ni sura ndio tu imebadilishwa? Na je, kwa sababu gani imebadilishwa hii pesa? Tujajua kwa sababu gani imebadilishwa. Hii sasa ndio shilingi noti ya Kenya mpya.
Kuna mtu mmoja peke yake anaunda pesa, na huyo ni mtu anaitwa Delaru na anaishi pale Nairobi. Sisi wengine wote ni tutoe jasho ndio tuone pesa. You cannot make money, you cannot print money. So jameni, tafadhalini.
So the Central Bank of Kenya has announced that they're intending to introduce a new 5,000 Kenyan shillings note, and Kenyans As usual, I've expressed fears, worries, cynicism that maybe government could be having some bad intention with this policy. And there are three key questions which I've had Kenyans ask themselves, which I want to respond to as somebody who maybe may have an ability to understand some of these things. So the first question is, what is the intention of the government? Now, clearly, the government has not stated, or the central bank has not stated, their clear intention about this, but countries have done this, and it's usual. Even advanced economies have done this. In Japan, there's 10,000 Japanese yen note. In euro, we have 200 euro note, we have 500 euro note. So these countries do it. So it's something that is usual, and it doesn't always have to be suspicious, unless you are Zimbabwe or unless you are Argentina, because those countries are facing crises and they will want to hide true economic picture of those countries, especially in times when there's crises. So I don't think that there's bad intention about this. Or the other issue is that will this actually lead to inflation? No, it doesn't lead to inflation. What leads to inflation is when the government prints a lot of it. If the government prints a lot of notes, or if there's a lot of money supply in the economy, of course the value of money comes down. Or other certain economic factors such as exports. If you have weak exports, if you are facing long-term economic depression in the economy, if there's rising cost of living in the economy, these are the things that actually drives up inflation, but not introducing a huge note in the economy. Or unless maybe the government prints a lot of it and put it in the market. If that happens, for sure, there's going to be some inflation. But the government isn't in shape now. The country is in shape now. In fact, we are the sixth largest economy in Africa, according to the recent IMF data or ranking. So I think we have nothing to worry about on that. The third one, and this is very crucial and very important, will this move weaken the Kenyan shilling or the currency? No, it won't. Because what makes the currency weak is when the inflation goes up. And I've already told you that inflation won't drive up or won't push up. There won't be a runaway sort of inflation. There won't be hyperinflation as a result of just introducing a new big sort of note. No. So there's nothing to worry about. Whether the currency will weaken, whether the inflation will go up, or whether the government have some sort of bad ulterior motive in this move, there's nothing like that. And please, Kenyans, stop being cynical.
Naona ni kama si wamesema inakuwa ni 5000 na hii kitu itakuwa na features tofauti na itaongezewa security features.
Yeah, tofauti Yeah.
Mi naona hiyo noti, juu unajua ikipotea ni pesa mingi sana, wakaweza waiweke CCTV.
Mm.
Ni ukweli by the way, yako CCTV.
Iwekwe CCTV alafu iwekwe tracker.
Kama ya
Then iwekwe pia ringing tone. Ndio ikipotea unaweza ipigia.
Ringtone. Inapita tu tu tu. Unatafuta iko wapi?
Uiulize we 5,000 uko kona gani?
Eh, eh.
Uko kona gani?
Ama waweke barcode.
Aya, ushaitafuta remote na remote sio ya pesa mingi. Hadi unasikia ni kama unaweza pigia remote simu ndio uiite.
Iulize iko wapi?
Uite.
Sasa hii 5,000 mimi naona iwekwe CCTV, iwekwe tracker na pia iwekwe ringing tone na sim card.
Kwanza ikipotea.
Uni imagine dhao tano noti moja ikipo.
Ikipotea.
My friend, kama dhao mtu anaumago dhao tano
We.
Lakini naona wanafanya hivi ndio waweze kutupora, waweze kuficha pesa yetu vizuri.
noti. Hiyo ni kutupora. Hiyo ni ukweli.
Yes, yeah.
Sababu ukiangalia sasa 1 million itakuanga na 200 notes. Yeah?
1 million divided by 5,000.
Ni 200 notes.
Hiyo ni pesa ngapi?
Ni 200 notes.
Yeah.
200 notes.
Juu 20 notes ni 100K. So ni 200 notes 1 million. 1 billion itakuwa 200, 2000, 20, 200,000 notes.
Yeah.
Unashika? Itakuwa 200,000 notes za 5,000 uko na 1 billion. 200,000 notes ni kilo ngapi? Unajua 1 million hutengenezwa na 1 kg.
1 kg.
Yeah, 1 kg of notes. So hizo ni thousand, thousand, thousand. So itakuwa 200,000, ni 200 kg.
200 kg.
Mwalimu wa mathematics.
Yeah, 1 billion itakuwa 200 kg. Si ndio?
We, 200 kg.
200 kg. So 200 kg hiyo bulldozer anaweza beba.
Hebu ni prepare maso za kitabu.
Na ndio
Mimi nikipewa
Yeah.
unaona by the 200 kg wamefanya hesabu, wamefanya hesabu.
hiyo gunia naweza pita hapa na swa. Eh? Hapo kitu.
Unajua 200 kg inaweza bebwa na wheelbarrow.
Ehe. Wakipelekea watu wa Bere.
Si wheelbarrow hubeba mifuko 4 ya simiti.
Watu kuuzishaga bangi
Ikipelekea watu wa Bere.
So 200 kg inaweza bebwa na wheelbarrow.
Yes.
Ah.
So Kafura ule kamama wa Waiguru, ule mwizi wa Waiguru, ule wa saloon alibeba 66 million, si ndio?
Wa saloon. Salonist. Yeah.
66 ilikuwa 66, kitu kama hiyo. So ilikuwa 66 kgs.
Unashika?
Hiyo angebeba kama
So kavura watatu wanaweza beba bilioni 1.
Bilioni 1.
Hiyo ni hesabu mzuri.
Kiangai.
By the way, fanyeni hivyo, alafu mkimaliza itakuwa 2027, si tutawanyonga watu wachie hiyo kitu.
Wacha we wacha Ruto we tengeneza hiyo 5K, 5K, alafu ukitolewa uende tu nayo tafadhali. Juu si ukituachia itusaidii.
Aende na tuifuke.
Aende na juu acha nikwambie huyu mtu kama sasa anatengeneza ya 5000 after 2027 wale anatengeneza ya 10,000 sasa.
Yes.
Atatengeneza 10,000.
Na labda iwekwa ile kapicha ya Kasongo. Unaona ile kapicha huko imetokelezea hivi, inakaa ni kama a five bob distorted.
Lazima wale ataweka kabisa ya Kasongo. Atasema kama Ujia ni president tupa hiyo 10K.
Twisted, yeah.
So William Ruto,
Hivyo.
Ah, yes.
shida ya Kenya sio 5000, shida ya Kenya sio currency, shida ya Kenya ni joblessness, corruption, abduction, nini, extrajudicial killing na pia kuexport the best brains out of the country. Whereas tunafaa kuwatumia hapa tukijenga the country. By the way, you should feel ashamed ukisema that kuna Wakenya umetafutia kazi nje ya Kenya. Whereas we have a very beautiful country whereby we can invest in here na kila mtu aweze kuwa accommodated into the country. Na ndio tumekuelezea if at all the outside country is better than Kenya, enda ukue president wa Asia, ukue president wa Qatar, ukue president wa huko Saudi Arabia or even in those other countries. Kama unaona Kenya sio kuzuri na wasee hawafai kufanyia kazi Kenya. I think as a president unafaa ukifikiria the future of the country, and I think the future of the country haiwezi rely on the best brains ikiwa abroad, ama namna gani? Ati the best brains umegraduate hapa, we umeenda kuwa nurse pale US, umeenda kulalisha akili yako badala tungekuwa tuna improve our health care. Unashika? Ati engineers wanaenda kuwa petrol station attendants in Qatar just because wanalipwa better cash than kufaa kuwa engineer in Kenya. Do you get me? So I think hapo Mr. President umefail kabisa na umeangusha this country. Na ndio leo tunasema ni one
One time.
One time.
na si ni one term.
One time.
Hata aweze kubadilisha the currency, si bado ni one term?
One time.
Exactly.
Ile tu moja, tamu ile moja jamu.
Ndio. Sasa tuanze ingine.